Inakuwa vipi na kuaje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Stan Bakora kuwa amesema kwamba bwana Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Kila mmoja amebaki anashangaa na kujiuliza, je, ni kweli Stan Bakora kitu ambacho anakisema anakimaanisha kweli au tu ni janja janja za hapa na pale, au anataka kutrend tena kwa mara nyingine? So kila mmoja sasa hivi anaongea neno lake, lakini pia kuna watu ambao wanasema hawajarudiana, na kama watarudiana basi wengine wanaahidi kwamba wanahama Konde Gang, wengine wanasema wakirudiana nitawachukia daima, wengine wanasema wakirudiana basi Harmonize atakuwa ni mjinga kwa sababu anachunwa kinyama lakini hakomi. Kwamba Harmonize mara ya kwanza watu Mange Kimambi alituambia kwamba bwana Kajala Masanja alikuwa anamchuna kinyama Harmonize mpaka Paula akataka kununua akataka hela ya kununua kiwanja na kujenga kitu ambacho Harmonize akasema du, mbona hapa jamani naenda kufilisika. Unaona bwana. Na Harmonize pia kupitia akaunti yake Instagram aliwahi kusema kwamba kuna kipindi ambapo akaunti yake ilisoma zero kwa sababu ya kumpa furaha mtoto wa mtu. Unaona bwana. So lakini akasema jamani, ni ex wangu ambaye hamumfahamu, so sitaki mumtaje, sitaki mtu atajwe kwenye huu ujumbe wangu. Lakini watu wakasema hapo Harmonize anamchana Kajala Masanja kwamba kuna kipindi ambapo Kajala alikuwa anamfirisi mpaka jamaa anabakiza kwenye akaunti 0.0 ili tu aweze kumpa furaha Kajala Masanja. So Stan Bakora baada ya kusema kwamba hawa watu bwana wamerudiana, hawa watu wamerudiana, akasema mapenzi shikamoo, wamerudiana bwana, narudi tena suni kuwapa uhondo kamili. Yakaja akasema wakirudiana mimi na hama Konde Gang. Kwa sababu kwamba yani mbona leo nimeona mwenge wamepanda boda mshikaki. Yakaja akasema nitaona Makonde ni mbumbumbu kweli endapo watarudiana na Kajala Masanja. Yakaja akasema sijui saizi atachora tatu gani tena. Yakaja akasema sasa hivi bro, tunataka pisi ya kwenda. Anasema humo hatuelewi wana. Kwamba kwa Kajala Masanja watu hawaelewi. Wanataka pisi ya kwenda. Anasema watu wanasema kwamba Harmonize anafeli wapi, mbona mtaani kuna pisi nyingi tu ambazo zimenyoka, inakuwaje anamng'ang'ania Kajala Masanja, mwanamke ambaye watu kama hawamuelewi fulani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hamtaki, kwamba hatumtaki huyo Kajala. Harmonize atafute mwanamke mwingine. Yakaja akasema sema shikamoo pesa, sema shikamoo pesa, na sio shikamoo mapenzi. Kwamba Kajala Masanja atakuwa karudi kwa Harmonize kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ya pesa. Manake Harmonize light kama asingelikuwa na pesa hata pale mwanzo watu wanasema asingemrudisha Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Stani anatamani nini kwa hawa watu, lakini yakaja akasema kwamba nakimbia uchi toka hapa Tanzania mpaka Kongo, na ninamaanisha kwa kitu ambacho nakiongea. So huyu hapa anasema endapo atarudiana atakimbia uchi kutoka Tanzania mpaka Kongo. Kwa sababu kwamba nilijua tu hawatachukua muda. Kwa sababu kwamba yani tayari kazichanga aje kuzipuna tena. Anasema kama karogwa vile. Yakaja akasema kwamba ipo hivyo, hawa watu wamerudiana. Kwa sababu kwamba anataka kumuumbua Juma Lokole huyo nini. Yakaja akasema kwenye habari za Konde lazima ukenue. Yakaja akasema tuache bwana, tume move on. Atuache bwana, tume move on. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, wacha nicheke zangu tu. Huyu mwingine akaja akasema mwaka huu tutaona mengi. Huyu akaja akasema kwamba mimi nacheka na kupita. Huyu akaja akasema pesa ogopa sana. Kwamba bwana ogopa sana kitu pesa, ushawishi wa pesa ni ushawishi ambao ni hatari. Huyu akaja akasema wacha nicheke zangu tu. Huyu mwingine akaja akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona itakuwa ni noma tena noma na nusu. Huyu akaja akasema kwamba watajua wenyewe na mapenzi yao, tushawazoea kuachana na kurudiana tena. Kwamba bwana watajua wenyewe na mapenzi yao, kwa sababu Watanzania wa Bongo washawazoea, wanaachana na kurudiana tena, wanaachana na kurudiana tena. Huyu akaja akasema mbona makubwa haya.
Mwingine akaja akasema du, wacha nicheke. Akaja akasema habari za kushtukiza ndo hizi sasa. Ukisikia habari za kushtukiza basi ndo hizi sasa. Kwa sababu kwamba du, hii itakuwa ni hatari. Kwa sababu kwamba niko pale nimekaa mniite mbwa endapo hawa watu watarudiana. Kwamba bwana anadai yuko pale amekaa na wamuite mbwa endapo Kajala pamoja na Harmonize watarudiana. Kutokana na kitu ambacho aliweza kukiandika Kajala Masanja, itakuwa ni ngumu sana. Kajala alisema anaomba msamaha kwa ndugu zake, jamaa na marafiki kwa sababu waliwakosea sana, walimwambia lakini hakutaka kusikia. So Kajala aliwaambia kwamba mnisamehe sana, haitajirudia tena. Kwa maana yake itakuwa ni ngumu kweli kweli Kajala endapo Harmonize atamuomba msamaha na Kajala atautoa msamaha. Lakini pia yote yanawezekana kwa sababu hata mwanzo pia hakuna mtu ambaye aliamini kama Kajala Masanja atarudi kwa Harmonize, hasa kuhusiana na issue ambayo Harmonize alifanya kwa Paula. Kwamba Harmonize alitaka kupita na Paula, alitaka pia kupita na Kajala. Kwa hiyo Kajala akaona okay, huyu ni mtu wa aina gani huyu? Anataka kuchanganya kuku na mayai. Laana ya aina gani hii? Huyu jamaa anataka kutupatia kwenye familia yetu. Mwingine akaja akasema nimekaa pale endapo akarudiana, kwa sababu kwamba wao nao hawatuache bwana. Huyu akaja akaweka emoji ya moto na kucheka. Huyu akaja akasema nitachukia daima endapo hao watu watarudiana. Kwamba bwana anadai atachukia kwelikweli endapo Harmonize na Kajala watarudiana. Huyu akaja akasema marahaba yana tabu kwelikweli. Eti marahaba yana tabu kwelikweli. Lakini anasema kama labda mahaba yana tabu kwelikweli. Kwa sababu kwamba kama ni kweli huyo Konde atazidi kuwa mabaki meusi, atabaki kuwa na mabaka meusi mwilini kwa kuchora tatuu na kufuta. Kwamba kama ni kweli na Harmonize tayari alikuwa ameshifuta tatuu ya Kajala pamoja na mtoto wake, so huenda akachora tena tatuu nyingine. Huyu akaja akasema anataka tu kutrend hapo. Huyu akaja akasema kwamba du, itakuwa ni moto, ujinga mtupu, lakini kwamba bwana itakuwa ni moto endapo atarudiana, lakini ni ujinga mtupu. Kwa sababu kwamba ndo kashasema mtoto wa baba mkwe. Yakaja akasema bora mimi ni nyamaze zangu tu. Kwa sababu kwamba akirudiana Harmonize sio mzima, akapimwa akili atakuwa na matatizo ya akili. Mwingine pia akaja akasema wakirudiana na ama Konde Gang, kwa kwamba wakirudiana na hama Konde Gang atakuwa tena hakuna faida yoyote ya kuendelea kukaa kwa mtu ambaye anawaangusha mashabiki zake. Akaja akasema pia kwamba kuwa wewe wamerudiana na jamani sijui namna gani huyo. Yakaja akasema kwamba huyu jamaa karogwa mbwa huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, anasema kwamba anampiga hela tu huyo. Anasema achane, anampiga tu hela huyo madha, achane naye. Children mbona wapo kibao tu mtaani jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.